Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafara
Mjomba. Mwakilonga. Mama. Mjomba wangu Mwakilonga. Mwakilonga.
Wabaya walimwengu. Sanda ya marehemu. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Heri walinyama kuliko walimwengu wabaya sana. Imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Umbea kusutana na kusemezana, furaha yao kwao kuwagombanisha. Usiku na mchana ni watu kiwaona, lakini sivyo wafikiriavyo. Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu,
Kaka.
wabaya walimwengu.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, vipi tena? Mbona hai hai kama mwendo kasi?
Hapa nilipo ndugu yangu, kichwa kiko lesi vibaya mno, kwa sababu nimepigiwa simu.
Eh.
Mke wangu sijui kadondoka, sijui kafanya nini, ndio maana unaona niko lesi.
Kadondoka. Kisa nini?
Sijui tatizo, sijui alikuwa anachimba chimba vidawa, sijui alivyodondoka nasikia kaparalyze, sijui amefanyaje, hata sielewi hapa nilipo.
Kaka, huyo mke wako anakufa. Anakufa, anakufa, anakufa. Haponi.
Unataka kuniharibia siku, si ndio?
Sasa mimi nataka nikuharibie siku vipi?
Ha.
Sasa subiri. Umeambiwa kaparalyze. Chanzo cha kuparalyze alikuwa anachimba dawa pale pale kwao, si ndio? Yaani huyo hapo.
Ndugu yangu naomba uwe serious. Unajua vitu unavyoviongea ni vitu vya ajabu sana. Baada ya kunitia moyo kujua mimi naenda kufanya nini huko, unaniambia nakufa.
Sasa mimi nakutiaje moyo kwa kitu ambacho cha kipumbavu na cha kijinga? Wala chimba dawa alafu unaambiwa kashaparalyze. Unadhani?
Naomba unisikilize ndugu yangu. Kama mke wangu akafariki, nitaanza na wewe.
Sasa uanze na mimi ndo nilomwambia aende akachimbe dawa.
Simba dawa mwenyewe kwa ujinga wake.
Naomba unisikilize. Niache nini nikaangalia hali ya mke wangu iko vipi.
Yaani kitendo cha kunyanyua mguu hapo kwenda mpaka pale.
Wewe ni ndugu yangu. Wewe si una mke wako? Niache mimi nikamwangalia mke wangu. Vipi bwana shemeji? Kuna usalama hapa?
Washemeji hamna usalama kabisa yani.
Shida nini?
Sister alikuwa hapo nyuma hapo, shansoma. Kuna mazingzong sio alikuwa anafukia fukia hapo ni aje ni aje, umeona? Sasa sio alikuwa anafukia manini, sio mambo ya kwenda kwenda kwa waganga haya. Mwisho wa siku kimedunda nini kadondoka chini na shida kuelewa shida nini babu.
Anafikia? Lakini shemeji yangu mimi mke wangu nilimkataza kabisa kuvifanya hivyo vitu. Ina maana akarudia tena?
Mwenyewe anashindwa kuelewa picha lilotokea.
Na mke wangu yuko wapi?
Wewe ndo huyo huyo yupo ndani.
Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona.
Halo. Mimi nipo huku nyuma nyumba ya jirani. Njoo mpaka hapa kwenye karo utaniona. Ah, sasa hivi dadangu, nakuomba. Ah. Safi.
Mbona upo huku?
Nimekuita hapa nataka unisaidie kitu.
Msaada gani tena?
Mwenzako mimi jana sijalala msibani.
Umelala wapi?
Nimelala kwa Bayu.
Kwa baba yu? Wewe mbona una hatari? Yaani umekuja kwenye msiba alafu unafanya na mambo mengine. Ehe, vipi mume wako akija kujua?
Mwenzako unajua kabisa Bayu nampenda sana toka zamani. Kwa hiyo nilivyomwona nimeshindwa kujizuia. Nimeshindwa kabisa na hizi siku ngapi, siku mbili mpaka leo ya tatu nimeshindwa kabisa.
Ehe, ikawaje?
Kuna mtu kaniona. Na huyo mtu alioniona anaweza akaenda kusema kila kitu kwa mume wangu.
Huyo mtu nani? Huyo mtu nani?
Mtu wenyewe defender.
Hivi kwa akili za defender unavyomjua, akija kumwambia mume wako
Hapo ndo kwenye tatizo sasa. Kaniita mchana, kaniambia ameona kila kitu. Nimemwomba simwambie mume wangu nitampa hela yoyote anayoitaka, nitampa chochote anachokitaka, lakini kakataa. Kanipa masaa haya mawili nitafakari chenye anataka nimpatie ili asiende kusema.
anataka nini huyo defender?
Anautaka mwili wangu.
Unasemaje? Defender huyu huyu chizi ambaye nayemjua mimi. Unaanzaje kumpa mwili wako kichaa kama yule? Yaani hata kama ingekuwa mimi, nisingeweza kumpa mwili wangu taila kama lile.
Ndio maana nikakuita hapa na kuomba msaada wako. Naomba unisaidie tafadhali, na kuomba. Likifika kwa mume wangu, haki ya Mungu kaniua.
Mimi kwa ushauri wangu, usitoe mwili wako kumpa defender. Nitaangalia namna ya kukusaidia. Lakini usije ukajidhalilisha kwa defender hata siku moja. Hivi taila kama lile unawezaje kulala nalo? Mume wako akija kujua itakuwaje? Na unajua kabisa mume wako anakupenda sana.
Basi nisaidie dada yangu, nisaidie. Nisaidie mwenzio, sijui hata hili tatizo nalikabili vipi, ndio maana nimekuta unisaidie wewe.
Uwe na amani. Usiwe na mashaka tena. Na wala usionyeshe chochote hapa msibani. Watu wasije wakajua. Cha msingi wewe iache, mimi nitalimaliza.
Kweli.
Ndio.
Asante Mungu, nashukuru dada yangu. Nashukuru sana.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Na mambo ya ajabu yanatokea pale msibani.
Wewe usiniambie.
Wewe acha tu. Hivi si unampata yule Lu?
Eh, nampata.
Basi jana usiku tu kaanza kumuona babake.
We.
Na sio hilo tu.
Mbona makubwa?
Kuna ndugu yake Kitoi sijui ndo amekuja baada ya kuzika tu. Kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
He, kapotea? Mbona msiba umekuja na mambo makubwa kama hayo? Shoga yangu, mbona mambo kwanza amekuwa hayo? Kwanza unajua sijatarajia. Usiniambie.
Yaani unaona na huu mguu wenyewe huu. Tunamtafuta yeye.
Mungu wangu.
Kido.
We, we. Njoo. Sogea hapa. Ni mara ngapi nilikukataza mazoea na binadamu wangu?
Kwani Kasodo mimi nimekufanya nini lakini?
Si nilikwambia tangu muda mrefu sitaki uwe rafiki wa demu wangu kabisa. Ni nilishakuchana lakini. Hapo ukiongea na mimi kaa chini leta upinde wewe. Nishakukataza mara ngapi sipendi dharau. Akili yangu naijua mimi, ushanielewa? Jicho lako lenyewe nikiliangalia hivi yani nilipo kama kiini cha yai. Yaani nakutafuna dakika 0, ushansoma? Na hamna kima yote anakuja kunizingua hapa.
Basi samahani Kasodo, sirudi tena.
Apotea. Nikukataza mara ngapi?
Hamna, sisi tulikuwa tunamtafuta ule ndugu yenu ule Kitoi, sijui ndo tulikuwa tupo kikundi, wengine wakaenda huku, ndo tulikuwa tunamtafuta.
Mimi waga dharau sipendi yani. Dharau sipendi kabisa, ushanielewa? Mwenyewe unajielewa yani.
Hamna.
Hao wenzako wako wapi?
Kuna ambao wameelekea huku, wengine huku, mimi wameniambia nipite huku.
Ah, twende. Changamka.
Defender. Nimekuja hapa mdogo wangu. Nadhani unatambua kila kitu kuhusu Shani.
Najua. Nafahamu kila kitu. Mimi ndo meme ule. Mimi ndo kila kitu. Kila kitu unacho mimi. Vipi? Nikusaidie?
Sasa mimi nilikuwa naomba kile ulichokiona kwa Shani fanya kama, yani kama hujaona chochote, pesa yoyote unayotaka tutakupa.
Nikwambie kitu. Kwa sichukulie kawaida, ujue maisha yao, ujue maisha yao kama tuko hoteli hapa ujue. Huyo Shani yeye amekwambia kila kitu.
Ndio ameniambia.
Ashakuelekeza. Hata mbona mambo ya pesa kwangu mimi nataka pesa.
Ndio ameniambia.
Mimi na hela za kutosha. Mtaa mzima najua kama mimi defender na hela vibaya. Usisikie mzee, mimi sina shida na hela. Umeelewa? Nilichokitaka ndio hicho nilichotaka mimi kufanya. Kama unataka kumsaidia ndugu yako, sawa? Mwambie kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka kwake. Ipo wewe.
Nikupe nini?
Ipo wewe. Wewe nipe tu uone.
Unasemaje wewe? Wewe mpumbavu eh?
Asante.
Wewe hujielewi eh?
Wewe hujielewi.
Yaani mimi nikuvulie mwili wangu? Taila kama wewe, chizi kama wewe, wewe hujielewi eh?
Wewe hujielewi.
Kuoga kwenyewe hujui, viatu vyenyewe kuvaa hujui. Wewe una akili kweli wewe?
Wewe kama nyanyaza mimi kwa sababu nda zangu zipo kushoto na kulia sawa. Mimi si chizi. Mimi sina akili. Sasa ukweli wote ninaufahamu mimi, alafu mimi ndio kile nitaenda kutamka. Kama hutaki kunipa, basi baridi, utajua mimi nitakufanya.
Wewe mpuuzi, nisikilize nikwambie. Mimi nimekuja hapa tuyamalize kuhusu pesa, umeshanielewa eh? Na sio ujinga kama wewe unaoongea. Naanzaje kukuvulia mwili wangu?
Alafu
Hebu kwanza jiangalie kwanza, mimi naendana na wewe?
kama wewe si basi, kama nakulazimisha, mimi nimekuforce, mimi nifuata mwenyewe. Si mnifuata mwenyewe, mimi nimekuforce. Kwani mimi nimekuja kwenu? Si mnifuata mwenyewe ili niwasaidie. Saidia kwangu mimi nipe, na mwingine aendelee. Kama hutaki basi. Sumbua sumbua mimi sababu nini ya? Wanisumbua. Usinitoe jasho. Kwambia kabisa. Usinitoe jasho. Oh. Sasa kuna kwambia kitu. Wewe hutaki. Mimi naona ukweli wote na kama hutaki, taka kama hutaki fresh fresh madafu mimi nitajua cha kufanya. Kama hutaki usitafute. Usitaki kumsaidia. Kama hutaki na yeye hataki na mimi sitaki, natembea na ukali usitafute. Kinachotokea mimi sipo. Umeelewa? Najielewa. Kwa sababu kama unabeba michizi. Michizi. Kuna deki. Mimi sipo hapo. Kama hutaki fresh mimi shamwa hivi.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Heri Kuliko walimwengu wabaya sana, imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Umbea kusutana na kusemezana, furaha yao kwao kuwagombanisha. Usiku na mchana ni watu kiwaona, lakini sivyo wafikiriavyo. Uchawi ushirikina umetala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Dada, niambie huko kilichotokea nini?
Mdogo wangu, huko nilikutana nayo mazito.
Nimekataa.
Defender amekataa kata kata.
Oh, bye.
Amesema haiwezekani na amesema ili akusamee wewe kwanza alale na mimi ndo akusamee wewe. Yaani yule ndo ana akili kweli. Alale na mimi taila kama lile. Yaani chizi kama yule anaweza kalala na mimi. Kwanza ananikumbatiaje jinsi alivyo vile?
Sasa dada, mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje hapa?
Siku nyingine tumia akili. Ulishindwa kuvumilia hata siku tatu tu mmalize msiba uende kwa mume wako. Haya mambo gani ambayo ulofanya ya aibu? Mimi cha kukushauri kwanza nikwambie kabisa, mimi ili kiupande wangu nimeshindwa. Cha msingi wewe nenda kazungumze na mume wako vizuri, atakuelewa kwa sababu najua mume wako anakupenda sana.
Mume wangu ataniua. Haki ya Mungu atanifanyia kitu kibaya. Unaijua vizuri roho yake. Atanifanyia kitu kibaya. Mungu wangu.
Hawezi kufanya kitu kibaya. Miaka yote ambayo mlokaa, ili tu lilotokea ili dogo ndo akuache. Nenda kazungumze na mume wako vizuri. Haya na mimi najua yataisha tu. Alafu kingine tufanye kama vile hamna kilichotokea. Tuondoke.